Atakuwa na kazi kubwa kwenye hili grupu, si kwa sababu grupu limesheheni timu bora zaidi, ni kwa sababu Simba naye kuna steps kimtazamo amepiga kurudi nyuma.
Amerudi nyuma. Ni sawa.
Simba ya misimu miwili iliyopita ambayo ilikuwa na uwezo wa kufuzu kwenye grupu ambalo yuko Ahli, wako AS Vita, yuko El Merreikh.
Al-Merrikh.
Kwenye hili grupu ambalo wamepangwa sasa hivi, Simba angeweza kufuzu bila nguvu kubwa sana. Kwa hiyo Simba naye sehemu kubwa ya wachezaji wake, si kwa lengo la kuwakosea heshima, lakini mentality yao ni kama ya Cristiano Ronaldo. Kuna kitu umekitaja kinaitwa bonus. Unajua lazima tufike sehemu, I'm sorry Jeff, tuwaambie wachezaji wetu ukweli. Unajua bonus is something additional. Yaani Tanzania itakuwa nchi ya kwanza ambako inaonekana wachezaji wanapiga kelele kwa sababu ya bonus.
Sio mshahara, bonus
Yaani huko EFM na TVE, kitu ambacho ni msingi kabisa, haki yako ya msingi ni mshahara.
ni mshahara.
Unajua ingekuwa kesi inakuja watu hawalipi mishahara kwa wakati au mishahara hailipi kabisa, ungelalamika. Yaani huwezi ukatoka duniani kokote ukaenda eti bonus, unajua tulipwe hatulipwi kwa bonus.
Sema unajua ambacho labda kinakosewa kwenye mpira wa Tanzania ni kwamba bonus haziwi mara nyingi bonus huwa zinakuwa mali kauli, haziwi kimkataba. Unajua bonus ziko hata Europe. Kwa mfano ukienda Manchester pale kuna mkataba kabisa ambao ya klabu inaingia kwanza na wadhamini kwamba bwana, msipofuzu Champions League hiki tunachotoa kila mwaka kitapungua kwa asilimia 15, na hiyo inatafsiri mpaka kwenye mishahara, mpaka kwenye bonus na kinyume chake pia kwamba bwana, mkishinda kitu kuna bonus hii, sio mali kauli.
Ndio.
Inapokuwa mali kauli, mtu anaweza hata akakuruka kwamba bwana, mimi ulinirekodi wakati nakwambia hivi tuliongea wapi, ambacho mimi unanidai wewe ni mshahara wa kila mwezi.
Ndio.
Kwa hivyo mashabiki wa Simba wasifurahi kwa sababu hata kama Simba wangekuwa wamebaki pale pale, kuna ushahidi mkubwa tu kwamba timu zingine hizi ambazo wamepangwa nazo kwenye kundi lao zimesogea mbele wakati wao wamerudi nyuma. Na hata ukiangalia coaching situation leo hii Raja wakija hapa, kocha wao ndugu yetu Juma Mgunda naye yuko katika level hiyo hiyo ya coaching. Horoya wakija hapa, nani mwingine ambaye amepangwa na Simba?
Nani, Raja Casablanca,
Raja nao wakija hapa kocha wao
Vipers.
Vipers
Vipers nao, manake unaweza ukawachukulia poa Vipers kwamba
Mkataba lakini wa kocha wetu Juma Mgunda alisaini? Alisaini?
wa muda au maanake ni kocha wa muda.
Eh? Kwa sababu muda gani? Kwa sababu hata muda una muda.
Muda una muda.